Jabilo ameweza kusafirishwa au kurudi alipokuwa ametoka, kwa sababu safari yake kutoka London au UK, nyinyi mnasema ni Lebanon, what, ni uongo. Ametoka London kwa Malikia kuja kumtembelea Rachel Otuoma na kumpea utamu na kumake sure amemmaliza uchovu na kila kitu. So muda wake wa vacation umeshaisha. Rachel Otuoma ameweza kumsindikiza airport ambaye anaitwa Jabilo.
Nilionyesha Jabilo akikuja. Now today tunaenda airport, Tunamzindikisha tena.
Ako hapa. Jabilo ameweza kusafirishwa au kurudi alipokuwa ametoka, kwa sababu safari yake kutoka London au UK, nyinyi mnasema ni Lebanon, what, ni uongo. Ametoka London kwa Malikia kuja kumtembelea Rachel Otuoma na kumpea utamu na kumake sure amemmaliza uchovu na kila kitu. So muda wake wa vacation umeshaisha. Rachel Otuoma ameweza kumsindikiza airport ambaye anaitwa Jabilo.
Nilionyesha Jabilo akikuja. Now today tunaenda airport, Tunamzindikisha tena.
Ako hapa. Nani ako hapa?
So the rest sikuwa nataka muone. So see you guys tukiwa airport. Na leo atabeba Uhuru bag.
Wewe
Leo nitasukuma suitcase. Leo abebi Uhuru bag. Leo abebi Uhuru bag. Leo mimi mwenyewe bado nitasukuma Suitcase poa sana.
Anatumia akaunti gani? Simuoni. Hapa kuna Jackson Shirima na Sharon.
Sawa.
Simuoni.
Bye guys. Na, nilionyesha Jabilo akikuja. Now today tunaenda airport, tunamzindikisha tena.
Hayuko.
So the rest sikuwa nataka muone.
Uhuru bag. Why Uhuru bag? Why? Rachel, mi utaniua. Rachel, mi utaniua. Mi nimechoka, ujue leo ni Sunday, sitaki maneno. Rachel umesema Uhuru bag. Hebu ngoja nisikilize hii kitu. Ngoja nisikilize hii kitu vizuri upya.
Tunamzindikisha tena. So the rest sikuwa nataka muone. So see you guys tukiwa airport. Na leo atabeba
Watu unanichosha akili, nitawakanyaga. Wewe unaniambia si huyu hayuko kwa guest, simuoni, hayuko kwa guest. Unaniambia ni co-host hao. Kuba babake walai. Hemu andika tena ni kublock mambo ya co-host. Unaona kuna account yetu iko hapo. Nyingine ndio hii hapa. Na co-host vipi sasa? Osundu Meru. Ni huyo Sharon. Sharon tena. Mimi natoa watu kwa guest, najua ndio mimi nimeangusha watu wengi. Yaani Sharon ndo Brian, mimi sielewi, mnanichanganya. Sharon si ni mwanamke? Hebu ni focus na mambo yangu. Hebu Rachel niingize kwenye mood.
Nilionyesha Jabilo akikuja. Now today tunaenda airport, tunamzindikisha tena. So the rest sikuwa nataka muone. So see you guys tukiwa airport. Na leo atabeba Uhuru bag. Leo nitasukuma suitcase. Leo abebi Uhuru bag. Leo abebi Uhuru bag.
Sasa hapa Rachel, ulikuwa na maana gani? Rachel, nieleze tu ukweli rafiki yangu. Mimi kama lawyer wako I need to know. Ulimaanisha nini kusema leo habebi Uhuru bag? So ile alikuja nayo ilikuwa Uhuru. Ko ameestablish, si ndio?
Umemuestablish. Mimi aki udemu mimi unifurahisha, I swear to God. So amemuestablish, si ndio? Mbona amemwambia baby Uhuru bag? Mungu wangu. Nini inaendelea hapa kwa jamani? Comment section yangu kuna mtu anaitwa Brenda hapa na najaribu kumshusha anapanda tena. Mwingine anaitwa Kona si Kona namshusha. Simtokeni kwa hii guest yangu. Sasa kama muhusika hajaja, mnataka nifanye nini? Mwache kunichosha akili bwana. Na muhitaji muhusika, nataka kuzungumza na yeye, sihitaji kuongea na mtu mwingine. Oh no, thank you so much. Thank you so much. Mungu akubariki na akuzidishie pale ulipotoa zaidi. Endelea kuwa baraka pia kwa watu wengine yani. Yeah. Thank you so much. Oh, thank you, appreciate it. Mungu akuzidishie na akuzidishie zaidi na zaidi. And shukran Poland, thank you. So kuna watu ambao nataka kuwa block. Mrs. Jackson na wewe Kona. Hii ni mara ya mwisho kuona kwa guest yangu nitawablock. Mimi na focus na vitu vya maana sasa hivi. Na hii ni kama mara ya saba na washua kwa guest yangu. Mimi nataka kununua kilo 25 za mchele, kilo 25 za sukari, kilo 25 za maharagwe na mafuta ya kula kidogo. Sina tulivyokubaliana. Mpasuka macho, nimekuwa na habari yako. Kumbe uko hapa. Mwiti umechelewa. Rudi na mtaka mwongo. Rudi. Rudi mtaka mwongo. Ah, hii Kiswahili gani Mwiti? Sija kuelewa Kiswahili Mwiti. Rudi mtaka mwongo. Mpasuka macho. Mwiti. Brian,
Bosskhan,
habari yako?
Niaje?
Poa sana, ni aje?
Niko poa.
Mpasuka macho, wewe mtuliza. Wewe Mwiti toka hapa. Okay. Brian, unanisikia?
Nakusikia.
Hebu onekana, pokea upako.
Hebu ngoja ngoja.
Okay. Lakini mpasuka macho sijui Kiswahili amekitoa wapi. Eti mpasuka na Kiswahili. Hawi safari zake za kwenda huku na huku. Umepata wapi hizo hicho Kiswahili hata sijai kukisikia. Kiswahili kina makende. Ole wako niulize glasi nimeweka wapi? Utaniambia nilipoenda kununua hii juice tulikuwa na wewe. Anyway, haya. Brian, unajua kwani tumekutafuta?
Mm?
There is a reason why uko hapa. Nafikiri labda hujui.
Hebu niambie.
Mimi nafahamika kama mtu ambaye nafikiri unanifahamu.
Nimekusikia, nimekusikia.
Mi namwaga chai, yani mi na focus na mambo yangu, mi nakuwa nimechangamka na vibe zangu mwenyewe kivyangu vyangu. But nikaja nikafikia kwa video ambao unazungumza. Kwanza niseme pole, na nilituma salamu zangu jana kwa watu hapa. Pole sana kwa watu ambao wanakuja kukutroll kwa platform yako, kukutusi without reason, wengine comment section, na wengi wanakuwa ni wanawake. Pole sana.
Ni sawa tu, haina shida.
Na wewe kama mwanaume endelea kuwa na roho ya wanaume, kuwa ng'ang'ari, kwa sababu wadogo zako wanakutazama wewe. So ukiwa na moyo mwepesi pia wakiona, yani utawaangusha. Sisi kama majirani hapa, timu majirani, tunasema pole sana kwa yote ambayo wanakukuta yani.
Na kitu ambacho zaidi kiliniumiza, watu wako wengi hapa ambao ni mayatima, hawana wazazi, hawana baba wala mama. Tunaamini kila kitu Mungu anapanga, but sitaki kuongea mengi zaidi, nasema tu pole.
Unaona hao watu huku wanatakanga mayatima wakikosa protector wao, wanatakanga watu wateseke.
Yo,
Hiyo njaa ni mindset ya Wakenya huku.
Na hiyo kitu ndio iliniuma sana. Ulisema kwenye hiyo video kwamba aliyekuwa anatuprotect hayupo tena. Sasa mnataka nifanye nini? Na ukiangalia pesa ya mchango ambao walitoa, pesa yote iliishia kwenye matanga. Una haso kama mwanaume kutafuta pesa ili uweze kuimarisha familia yako. Guys, mwacheni huyu kijana aishi maisha yake. Ndio maana tume Pardon?
Unajua, unajua watu wanatakanga kuna mtu mwingine akiteseka ndo wafurahie. Unaona?
Mhm.
Wewe saizi kuna mtu anataka ufanye tu hivi kitu kidogo hivi uteseke, wakuongelee miezi 2 hivi 3, alafu wa
Mm. Pole sana.
yes. Unajua mindset ya Wakenya ni hiyo, raha ya mtu mwingine kuteseka ni kwao.
I know. But mi nataka uwe mgumu, kuwa mgumu kabisa, ni kwa sababu hii TikTok matusi utayapata tu, no matter utende mazuri utende mabaya, watakutusi yani. Kuwa mgumu kwa ajili ya familia yako ambao wanakutazama wewe yani. So nimerequest na watu wangu hapa, nataka uweke namba hapa, tunataka tukuchangie shilingi 20,000 ambapo itakuwa ya mchele, sukari na maharagwe kidogo, hiyo ikusaidie tu kivyetu vyetu yani, haujatuomba but tu, sisi kama sisi ndo tumeamua hivyo yani.
Like saizi.
Sasa hivi ngoja niingie hapa, hata tukipata zaidi it's okay, but ikusaidie wewe na familia yako hapo yani. Wait, niingie hapa sehemu ya kuweka namba.
Acha hey, mimi nipata off guard. Acha niweke sim card hapa.
Okay. Mungu amfanyie wepesi. Guys, uyatima sio rahisi the way mnavyofikiria, mambo ni mengi. Mungu atupe tu mwisho mwema. Ya mwenzako sikia, lakini omba yasikupate. Omba yasikupate. Kama hujawahi kufiliwa na mzazi, usiwahi kutamani kuvaa kiatu cha mtu wa namna hiyo hapo. Matusi ambayo mnamtukana huyu kijana is too much. Na huyu kijana hajawakosea. Akipika ugali, akipika nyama kwa ajili ya familia yake, hizo ni pesa zetu za matanga, hizo ni pesa zetu sisi tulikuchangia. Kuna haja gani sasa? Kama mlichanga kwa ajili ya mili marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Mlichanga kwa ajili ya mwenda zake na hayuko tena, kwani mnakuja kumharasi huyu kijana wenyewe? Shida ni gani? Shida ni nini? Mnaulizana nini? Amewakosea nini? Unajua lazima ujiulize, na wengi ni wanawake mmejazana pale yani. Huyu ni nani? BK nakutafuta, unanitafutia nini tu? Unanidai, unanitafutia nini? Wengi ni wanawake, ukiangalia. Niko busy.
BK.
Yo.
Sonja tu wengi ni wanawake juu sonja tu wengine tu walikuwa na wivu juu ya vile maisha ya my mom ilikuwa.
5908. Jina?
Brian Scott Murang'a.
Brian Scott.
Tu hivyo watajua wenyewe. Bismillah.
Niweke side yangu pia ama?
Not approve. Oh, no, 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 wait.
Siwezi weka actually, juu mimi ni guest.
Wait, wait. Bismillah. Why wananiambia not approve? Why? Please. Not approve. Mungu fanya wepesi. Guys, mbona hii namba inakataa? Comment section pitisheni hii namba. Ngoja. Mbona namba haijawahi kukosa ku approve, mimi huwa nafanya hivyo. Ngoja, let me see.
Unaekanga namba yako aje BK?
Ngoja nirudie tena. Bismillah. Hiyo hapo naeka dot. Guys, pitisheni tu namba chini kwa chini yani. Inakataa kwangu, inaambia not approve. I don't know what happened. Oh no.
Jaribu BK, jaribu kuweka instead ya 0 eka letter O, instead ya 1 eka letter I na ma full stops. Pia mi sometimes.
Okay, let me try again. Okay. Ui. Guys, tuende tu nalo chini kwa chini yani. Huku juu imegoma. Huku juu leo sijui tatizo nini. Imekataa kabisa. Tuipitishe tu chini itaenda, tutaenda nalo yani. Brian rudi sasa tuende nalo bismillah. Nafikiri sijui ni stima au ni nini yani. Twende nalo guys. Namba ndio hiyo hapo, tuendelee kuipitisha yani, tuendelee kuipitisha hiyo namba. Ni akaunti gani imeanguka? Tuko wangapi hapa? Mbona sielewi? Kuna akaunti haiko hapa. Au? Huku najiona tuko wawili. Ni tatu, okay. Au nishuke nirudi tena. Oh, ni yeye. Ah, ni kwake. Basi ngoja nijaribu hiyo namba akiwa hayupo kwa guest nione naandika vipi. Yani inanijibu yani direct eti not approve, yani moja kwa moja. Yani hawataki kucheka. Moderator nipandisheni kama mnamuona, mimi niko busy kutafuta hiyo namba niweze kuiweka hapo juu. Mpandisheni kama mnamuona hapo.